Bila shaka ni mzima buheri wa afya wewe ambao unaendelea kuifuatilia Dream Online TV popote pale ambapo unakuwepo. Bana, nipo na listi ya wachezaji takribani 17 ambao amesema kwamba wanabaki ndani ya kikosi. Kocha mkuu Gomez yani hataki kabisa waondoke na ana uhakika watabaki ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Stori kamili ni kwamba kocha Simba amewahakikishia maisha ndani ya Msimbazi mastaa 17 wazawa. Amelithibitishia Mwanaspoti kwamba hawatagusa kabisa kwenye usajili ujao, labda wao wenyewe wazingue. Gomez amesisitiza kwamba kila akiangalia timu nyingine za ligi kuu haoni wachezaji wazawa wenye kitu cha zaidi kushindana na mastaa wake 17, akimaanisha na wale wanaosugua benchi. Simba wamebakiza mechi 9 za ligi kuu bara, wanapambana ili watetee ubingwa wao, lakini kuna wachezaji watano wazawa ambao mikataba yao inamalizika mwisho mwa msimu ambao ni Ibrahim Ajibu, Migomba, Miraji Athumani, Isheva, Beno Kakolanya, Gadal Michael, Ali Salim. Ukiondoa wachezaji 11 wa kigeni ndani ya Simba wanabaki wazawa 17 ambao ni Aishi Manula, Beno Kakolanya, Shomari Kapombe, David Kameta, Mohamed Hussein, Gadal Michael, Kennedy Juma, Ibrahim Ame, Erasto Idodinyoni, Jonas Mkude na Mzamiru Yassin. Wengine ni John Rafael Boko, Hassan Dilunga, Ibrahim Ajibu, Saidi Ndemla, Ali Salim na Miraji Athumani. Gomez hajagusia upande wa wachezaji wa kigeni kusisitiza watabaki, ingawa kuna baadhi yao wapo njia panda, akiwemo Francis Kahata aliyekuwa na mkataba wa kucheza mechi za kimataifa tu na unamalizika mwishoni mwa msimu. Perfect Chikwende hajaonyesha kiwango bora kama matarajio yao, huku Chris Mugalu naye akitajwa. Pamoja na viwango vyao, upande wa Mugalu amekuwa akipewa nafasi kikosi cha kwanza na Gomez, ingawa upande wa mabosi wa timu hiyo hawana imani naye ya moja kwa moja. Wachezaji hao mbali ya mikataba yao kumalizika, pia hawapati nafasi ya kucheza mara kwa mara kwenye kikosi hicho. Akizungumza na Mwanaspoti, Gomez alisema kuwa hatamani kuona mchezaji mzawa anaondoka kwenye kikosi chake, kwani anawakubali na kuwaelewa, labda utokee uamuzi mwingine. Kuhusu kuwatumia mara kwa mara, hilo linatokana na mahitaji ya timu kulingana na mechi husika, kwani bado tuna michezo mingi, watatumika hata wakati mwingine. Naamini kwa muda ambao nimefundisha Simba na kufuatilia timu nyingine, kwa wachezaji wa ndani walio kwangu ni bora, kwa maana hiyo nahitaji kuendelea kwa nao. Kama ikitokea kuna ambaye anafikiria jambo lingine au kufanya mazoezi tofauti na ambavyo nahitaji na anataka kuondoka Simba, sitamzuia, ila binafsi sitaacha mzawa yeyote, alisema Didier Gomes da Rosa. Hata hivyo, mabosi wa Simba Sport Club wameanza kuwaongezea mikataba nyota wao kadhaa wakiwemo Mohamed Hussein, Kennedy Juma, Shomari Kapombe, John Bocco na Pascal Wawa, huku wakiwa kwenye mazungumzo na Kakolanya ambaye ni kipa wa zamani wa klabu ya Yanga pamoja na Tanzania Prison. Katika hatua nyingine, kocha wa makipa Brazil Milton Nevon naye amewaambia mabosi wake kuwa anahitaji makipa wake Kakolanya na Salim kuhakikisha wanabaki kikosini. Milton alisema ushindani na viwango vinavyoonyeshwa na makipa wake watatu hao hofu nayo hata kama ikitokea Aishi Manula amekosekana kwenye mchezo wowote, hana hofu nao. Alisema walikuwa na udhaifu kiasi aliokutana nao, lakini kwa sasa wameimarika na kubadilika kama anavyohitaji. Nikiendelea nao watakuwa imara zaidi, ndio maana sitaki kuona Kakolanya na Salim na kwenda kokote, natamani waongezewe mikataba. Tulimkosa Manula mechi za ugenini na Almariki alicheza Kakolanya ambaye alifanya vizuri, huku benchi akiwemo Salim. Lango la Simba lipo salama, alisema kocha wa makipa anamzungumzia Maltoni. Basi hiyo ndio listi ambayo wachezaji wanatakiwa kubaki. Hakuna mzao hata mmoja ambaye Makocha wote wawili akiwemo kocha makipa pamoja na kocha mkuu wanatamani ondoke. Wachezaji wote ni bora ukilinganisha na wazawa wa hapa Tanzania ambao wapo katika vilabu vingine tofauti na Simba. Waliopo Simba ni bora kuliko wengine. Hiyo ni kwa mujibu wa kocha mkuu wa Simba. Naitwa Sports Lady Rehema Hamisi. Acha maoni yako wewe, hilo hapo umelichukulia vipi? Nani aende, nani abaki, ama kikosi kibaki kama kilivyo? Dropisha comment yako hapo chini uniambie hiyo imekaa vipi.